Oswald na maaskari waliokuwa wamemzunguka walipiga kama hatua 5 tu au 6. Na ghafla akajitokeza mtu aliyekuwa pembeni yao amekaa pamoja na wanahabari. Na mkononi mwake alikuwa ameshika bastola akielekeza moja kwa moja kwa Oswald. Hii ilikuwa ni saa 5 na dakika 21. Kabla wanausalama hawajafanya lolote. Mtu huyu alimfyatulia risasi ya tumboni Oswald. Na moja kwa moja Oswald akadondoka chini. Wanausalama wakafanikiwa kumdhibiti mtu huyu na kumkamata na moja kwa moja wakamuingiza ndani kwenye kituo cha polisi pamoja na Oswald. Mtu huyu alimpiga risasi Oswald anaitwa Jack Ruby na ni moja ya watu maarufu sana Dallas katika kipindi hicho kutokana na kumiliki klabu kubwa ya usiku mjini hapo. Dakika chache baadaye, Oswald alichukuliwa na gari ya wagonjwa na kupelekwa moja kwa moja hospitali ya Parkland Memorial. Ile ile aliyofia Kennedy siku mbili nyuma. Risasi aliyopigwa Oswald iliingia ubavu wa kushoto na ilikuwa imeenda kuharibu kabisa bandama, aorta, vena cava, figo, ini, diaphragm na mbavu ya 11 ya kushoto na ikakwama katika ubavu wa kulia. Vile vile pia baada ya juhudi kubwa za madaktari kuokoa maisha ya Oswald kutozaa matunda. Hatimaye muda wa saa 7 na dakika 7 siku hiyo ya Novemba 24, Dallas Police Chief Bwana Jesse Cole aliutangazia ulimwengu kuwa mtuhumiwa pekee wa mauaji ya Rais JF Kennedy Bwana Lee Harvey Oswald amefariki dunia.